Tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tunazungumza na mashabiki wa Yanga. E bwana wajomba, mambo vipi?
Safi, nakuwaje brother?
Fresh, hali yako ni aje?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa.
E bwana, kwa majina unafahamika kama nani?
Mimi naitwa Chichi Yanga au Mwalimu Hafiz.
Bwana, game ya leo unaizungumziaje wewe?
Game ya leo ni nzuri, itakuwa ni ngumu kiasi chake, lakini kutokana na Mbeya City wametoka kupoteza na alkadhalika sisi tumetoka kutoa draw na mechi iliyopita hapa na Prison. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu. Sisi tunahitaji pointi 3, Mbeya City nao wanahitaji pointi 3 kwa sababu wamefanya makosa huko walipotoka. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu pande zote.
Unatabiri goli ngapi leo?
Mimi upande wangu tunampiga 6 Mbeya City. Goli 6.
Nini kinakupa jeuri msema hivyo kwa
Tuna timu nzuri sana, yani ya standard ya viwango vya juu. Yani wao wenyewe Mbeya City huko walipo, yani matumbo yani yanawauma.
Msimu uliopita mtoka nao draw.
Msimu uliopita tulitoka na draw Mbeya City, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunajadiliana na wenzangu hapa na kuwakumbusha kwamba hawa watu rekodi yetu ilikuwa inasemaje msimu uliopita. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, pia tunaingia na hiyo rekodi kwamba hawa watu msimu uliopita hatukuweza kuwafunga. Kwa hiyo leo hii sisi tunategemea kwa ubora wa kikosi chetu na wachezaji wetu wapya, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini tutapata ushindi mnono mzuri sana.
Kuna habari kwamba Carlinhos anaweza kaanza leo. Wewe unategemea hiyo?
Carlinhos mimi nategemea hilo, aanze ama asipoanza kama ataingia sabu, lakini lengo letu kwamba acheze, na ndicho kitu ambacho sisi tuna focus. Ndugu yangu hapa shahidi, tulikuwa tunashinda airport brother hapa kuwasubiria wachezaji wetu wote. Carlinhos tumetembea kuanzia airport hadi Jangwani kwa mguu tunakimbia, brother alikuwepo hapa. Kwa hiyo Carlinhos hata akiingia dakika 2-3 sitaridhika pia, lakini mategemeo yetu kwamba today atacheza.
Wote hapo mliopo hapo hamna aliyevaa jezi mpya. Nini shida?
Sisi tuliokuwepo hapa sio kwamba hatujavaa jezi mpya. Jezi zipo ila utaratibu tu. Nafikiri we mwenyewe ni shahidi kwamba jezi za awali zilizokuja watu walikuwa ni wengi, tempa ilikuwa ni kubwa, watu kutafuta hizo jezi. Lakini hata hizi tulizovaa bado zinawakilisha chama letu Yanga Afrika. Naipenda Yanga Afrika na wenzangu pia naipenda Yanga Afrika, na hii ni alama tosha kwamba sisi ni Yanga Afrika.
Simba watani wenu jana wamedraw. Unazungumziaje?
Simba kudraw ama wangefungwa ingekuwa ni vizuri zaidi, lakini hata kudraw si mbaya. Sisi tumelala usingizi mnono sana jana, wao kutoa draw sana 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 sana. Tena tulikuwa tunaomba dua, yani Mungu jalia watu wapigwe, lakini hata draw kupata sio mbaya. Sisi tumefurahi na tumelala usingizi mnono sana sana.
Ubingwa msimu huu unazungumziaje? Kuna nafasi yote Yanga mkachukua ndoo?
Mjomba, 100% ubingwa tunachukua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mjomba, huyu shahidi hapa, kaona vitu vya kuwa nashuka airport. Hawa wote mpaka Simba wenyewe walikuwa wanakuja kutusaidia sisi kupokea wachezaji wetu. Kwa hiyo tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa hatua zetu tulizozipiga, tunachukua ubingwa bila tabu brother. Yani bila tabu brother. Bila tabu brother. Naam. Nashukuru sana brother.
Tunashukuru kwa timu yako pia.
Nashukuru sana brother, nashukuru.